Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allahum biliqa'i rabbihim yuqinun. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea al-Imam al-Baihaqi katika Shu'abul Iman kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innal quluba jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innal quluba, hakika nyoyo, jubilat, zimeumbwa maumbile yake ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba nazo nyoyo, jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha, zimeumbwa kumpenda yule anayezifanyia wema, wa bughdhi man asaa ilaiha, na kutompenda yule ambaye kwamba anazifanyia uovu. Tumezungumza ahibati fillah katika khutba iliyopita, tukazungumzia swala la mume kumpiga mke katika mtazamo wa kisheria. Tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari za waume wenye kupiga wake zake ama wake zao, akasema ulaika laisu bikhiyarikum, hao si katika wabora wenu. Na tukaishiria kuwa ina athari nyingi za kinafsi, za kimwili, bali athari mpaka kwa watoto ambao kwamba wanachukua ile khuluk ama ile tabia, wakijua kuwa baba akikasirika napiga, na sisi tukikasirika tutatakikana tupige. Bali katika research iliyofanywa na WHO wanasema anaathirika mpaka mtoto aliyoko ndani ya tumbo, kwa sababu baadhi ya waume wapiga wake zao wakiwa ni wajawazito. Ukimpiga mkeo ni mjamzito, wanasema yule mtoto akija akizaliwa huwa amepungua uzani 20%, 20% ya kilo zake zinapungua, kwa sababu umemvunja moyo mamake. Ile system ya kumpelekea chakula ndani kwa ndani imedhoofika, yule mtoto anapungua ule uzani wake. Kwa hivyo wanaathirika mpaka watoto ambao kwamba wako katika matumbo. Baada ya kuzungumzia hilo, tumeona kuna haja kuzungumzia heshima kati ya wanandoa. Kule tumezungumzia mume kumpiga mke, huku tunazungumzia heshima kwa jumla, mume kumuheshimu mkewe na mke kumuheshimu mumewe.
Katika neema kubwa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo ni haya majumba ambayo kwamba twaishi ndani yake. Na ndio naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia Yahudi wale Banu Nadir ambao kwamba walitolewa katika mji wa Madina, akasema yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Yukhribuna buyutahum biaidihim, wanaharibu majumba yao kwa mikono yao, kuonesha kuwa nyumba si ya kuharibiwa, nyumba ni ya kutengezwa na kuhifadhiwa. Kwa hivyo nyumba zetu za ndoa zinatakikana zihifadhiwe, na tuko katika mithaqi nzito ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichukua kwetu, wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, kama alivyoashiria katika Al-Qur'an Al-Karim, tumechukua kwenu mithaqi iliyokuwa nzito. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Azim anapokiita kitu kuwa ni mithaqi nzito, wewe mwenyewe chukua picha ni uzito ulioje wa mithaqi kama hiyo, ikiwa Al-Azim anaiita mithaqi kama hiyo ni nzito. Kwa hivyo jubilatil qulubu ala hubbi man asaa au man ahsana ilaiha, au innal quluba jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha. Mtume atuambia hakika nyoyo zimeumbwa zipende ama zimpende yule anayefanyia wema, wa bughdhi man asaa ilaiha, na kumchukia yule anayezifanyia uovu. Mwanadamu ama nyoyo za wanadamu daima zinamili na kulemea kwa wale wenye kuzithamini, na anapenda kujiona katika mazingira ambayo kwamba anathaminiwa ndani yake, na akishahisi kumekosekana takdiri na ihtiram, hautampata katika mazingira hayo akiwa ana karama, labda awe ana maslahi yake. Lakini mwenye karama anayejitambua hawezi kubaki katika mazingira ambayo kwamba anadhalilishwa ndani yake. Na ihtiram ama heshima ni asli katika kila mafungano. Sadaka, urafiki haudumu ikiwa kumekosekana ihtiram ndani yake. Rafiki anayekudhalilisha, anayekutukana, anayekukosea heshima, huyo hutokuwa na raha katika urafiki, isipokuwa kama una maslahi kwake, utavumilia kwa sababu ya maslahi yake. Mawadda na hub haidumu ikikosekana ihtiram, bali hata karaba, ujamaa, kukikosekana ihtiramu, basi rawabit na mafungamano ya ule ujamaa zinavunjika. Anabaki ni ndugu yako, huna budi, ama ni jamaa yako, lakini unakuwa huna tena mvutio upande wake, kwa sababu kumekosekana nini? Heshima. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. Na daima mtu ambaye kwamba anasikiliza rai zako, anathamini mitazamo yako, anaheshimu maamuzi yako, bali na anathamini majuhudi unayoyatoa katika kufanya unachokifanya, mtu kama huyo anakuwa ni mwenye kupendekeza kwako. Wala aksu sahihi, yule ambaye kwamba hathamini rai zako wala hazisikilizi wala haheshimu mitazamo yako wala hana takdir, hana kutambua na ku appreciate kile unachokifanya, huyo unakuwa huna mahaba na yeye. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kama alivyopokea al-Imam Tirmidhi katika Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, amekuja Ar-Rabi' bint Muawidh ibn Afra, binti ya moja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Babake Muawidh ibn Afra anampa chombo kina tende na mboga, anamwambia mpelekee Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Binti kama yule anakuja paka kwa Mtume, anamletea kile chombo, anasema kama alivyopokea al-Imamu Tirmidhi, fa a'tani mil'a kaffihi dhahaba, Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipompelekea kile chombo ambacho kina tende tu na mboga, vitu rahisi tu, lakini fa'atani mithla kaffihi dhahaba. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akanipa mfano wa kiganja chake cha mkono dhahabu. Hebu dhahabu ikitekwa na kiganja cha mkono na kwa kiasi gani? Hivyo nataka kuniambia thamani ya mboga na tende ni dhahabu zote hizo, lakini ni takdir ambayo kwamba anaionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule ambaye kwamba amemletea zawadi kama ile. Zawadi hakiangaliwi ni nini ulicholetewa, huangaliwa ni nani aliyekupa. Innal hadaya ala miqdari muhdiha, law kana yuhda ila al-insani qimatuhu lakana yuhda ilayka ad-dunya wa ma fiha, kama Hudhud alivyomwambia Sayyiduna Suleiman. Innal hadaya ala miqdari muhdiha, zawadi huangaliwa kicheo na makana na sehemu ya yule aliyekuletea ile zawadi. Usiangalie zawadi yenyewe, hata kama ni ndogo vipi. Shukuru kuwa amekumbuka kule kukuletea zawadi, amejenga rawabit za mahaba. Na Mtume ametuambia tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapata kupendana. Si haba akakumbuka kule kujenga zile kamba ambazo kwamba zinakuza mahaba kati yenu. Kwa hivyo Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akachukua mil'a kaffihi dhahaba, dhahabu kiwango cha kujaza kiganja chake cha mkono, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa binti kama yule Ar-Rabi' binti Muawidh. Bali Alhaqu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Al-Azim anatambua na kukadir baadhi ya waja wake wanapofanya baadhi ya mambo. Rudi katika ahadithi za Mtume, utapata zaidi ya sehemu moja Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema inna Allaha yubahi bikum malaikatah, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yubahi bikum, anajifakhiri kwa nyinyi, malaikatahu, mbele ya malaika zake. Sisi nani? Waja wake, naye ndo aliyotuumba. Lakini kwa kuwa tumefanya kitu, na sio kuwa Mwenyezi Mungu ana haja na hicho kitu tulichokifanya, lakini kwa sababu ana appreciate, ana kadir kile tulichokifanya, anajifakhiri mbele ya malaika wake, waangalieni waja wangu wamefanya jambo fulani. Sasa ikiwa Allah Al-Azim anakadir na kuheshimu na kutambua kile kinachofanywa, vipi mimi na wewe tutatakikana tuwe vipi? Kwa hivyo siku zote utakapomtambua na kumheshimu mwenzako, unajenga mahaba kati yenu. Tumeashiria katika khutba iliyopita kuwa nyumba za ndoa zafaa kujengwa kwa mawadda na mahaba, zijengwe kwa mapenzi, kujengwe kwa kuhurumiana. Lakini ikiwa hata mahaba hakuna, basi kusikosekane ihtiram, kusikosekane heshima katika nyumba kama zile, kwa sababu nyumba ya ndoa ikishakosa heshima, nyumba kama hiyo ishavunjika vunjika, hakuna chochote ndani yake. Yatafuatia siraat, mivutano, itafuatia kuporomoka ilaka za mahaba kati ya wanandoa wale, kutafuatia kila jambo ambalo kwamba si la kuridhisha, kutakuwa ni najis, kama tulivyoashiria katika khutba iliyopita. Mwenyezi Mungu atuambia waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wao kwa wema, amilianeni na wao kwa uzuri. Je, kuamiliana nao kwa uzuri ni kuwakosea heshima? Je, kuamiliana na wao kwa uzuri ni kuwafanyia ni kuwahisisha kuwa wao ni duni? Waashiruhunna bil ma'ruf. Kwa hivyo almuashara bil ma'ruf ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakae kwa wema, watu waambizane maneno yaliyokuwa mazuri, na katika mambo ambayo kwamba ni yenye kuvunja majumba na kuhakikisha kukosekana heshima katika nyumba ya ndoa ni maneno ambayo kwamba si yenye kuridhisha. Maneno haya maneno mara nyingine afadhali kupigwa ngumi ya makofi kuliko kutupiwa neno. Bali baadhi ya maulama wasema maneno ni makali kuliko siham, kuliko ile mishale ambayo kwamba unarushiwa. Ama kwa lugha ya kwetu ama ya sasa ya zama zetu tunaweza kusema maneno ni makali kushinda risasi.
Maneno mazuri kati ya wanandoa yakikosekana, ikishapatikana maneno ya sukhria, maneno ya kufanyiana istihzai, maneno ya kuvuka mipaka mpaka mtu akawa anamuita mwenzake punda, anamuita mwenzake ng'ombe, anamhisisha kuwa hana thamani. Mke anamwambia mumewe, mume gani wewe, mwanamume suruali. Mume naye amgeukie mkewe amwambie, mke gani wewe, angalia ulivyofura kama bofu, mnene sijui kama ndovu. Haya yote ni sumun qatil, ni sumu yenye kuua katika ilaka ya ndoa. Hatakikani kuwepo kabisa. Kwenye ndoa kwahitajika maneno mazuri, maneno matamu. Na tukaashiria katika darasa iliyopita, makhutba iliyopita, badili ya kumpiga nyama hii mke, mpige na nyama ya ulimi, mpe maneno mazuri. Na kama wanavyotuambia maulama daima kuwa mwanamke anapenda kwa kusikia, na hili tunaliashiria zaidi ya mara moja. Mwanamke anapenda kwa kusikia, ataka maneno mazuri ayasikie kutoka kwako, inajenga mahaba. Na ndo wanasisitiza mara nyingi ulama wa ilmu nafs kutumia ile maneno yanayojulikana kama alkalimatu sihriya ama magic words. Min fadlik, please. Unamwambia mwenzako sorry unapokuwa umekosea, unamwambia mwenzako thank you, shukran anapokuwa amekufanyia kitu. Utapungua nini? Utapungua nini ukimwambia mkeo kwa mfano, kwa hisani yako, ama min fadlik, ama please naomba glasi ya maji? Kuna chochote utapungua wewe katika mwili wako ama katika daraja yako ama katika sifa ya uwanaume? Kuna chochote kitapungua? Hakuna chochote kitapungua, bali kutazidi. Kutazidi nini? Ilaka ya mahaba kwa mkeo, atajua unamthamini. Unamwambia sorry unapokosea, kwani mimi na wewe wakamilifu? Alkamalu lillah, man dha alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat. Nani ambaye kwamba hajafanya makosa hata siku moja? Nani ambaye kwamba amekamilika? Hakuna aliyekamilika. Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu na isma ni ya mitume. Kwa hivyo ikiwa sisi hatujakamilika, tuna makosa twafanya, unapokosea usione uzito kusema sorry. Wallahi si aibu wala haipunguzi wanaume wako. Pole mke wangu, nimesahau. Pole mke wangu, nimeteguka. Wallahi hutapungua chochote. Mmoja katika wazazi, kijana wake amekuja amwambia, baba nataka kuoa, baba nataka kuoa. Babake amwambia sema sorry. Kijana anamwambia baba, nakwambia nataka kuoa. Baba anamrudia anamwambia sema sorry. Kijana anashindwa kufahamu kuna ilaka gani, kuna mafungamano gani kati ya kuoa na kusema sorry. Anamrudia tena mara tatu, baba nakwambia nataka kuoa. Anaona pengine babake hajamsikia. Baba anamwambia tena sema sorry. Sasa kijana akawa anatatizika, akasema bora niliseme ili neno mara moja ili mambo yakatike, tuendelee na mazungumzo ya kuoa. Kama hili ndo linazuia hayo mazungumzo. Akalitamka sorry. Babake akamwambia, mwanangu, sasa uko tayari kuoa. Utakapofikia daraja ya kusema sorry kwa kosa hulijui, uko tayari kuingia katika nyumba ya ndoa. Utakapokuwa tayari kusema sorry kwa kosa ambalo kwamba hujalijua, basi wewe uko tayari kuoa. Kwa nini? Kwa sababu katika maisha ya ndoa kuna mambo mengine unaweza kuwa hujakosea, lakini kwa ajili ya kile chombo kiwe kitadumu, kwa ajili ya kile chombo cha ndoa kiwe kitakuwa katika hali nzuri, inabidi wewe ufunge macho tu useme sorry, mambo yaende. Vile vile kumwambia shukran mwenzako, na hai kwa wote sawa, ni mume kwa mke, mke kwa mume. Unamwambia shukran, unamhisisha kuwa umetambua majuhudi aliyoyafanya katika kukufanyia kile alichokufanyia. Jiulize, mara mwisho mwambie mkeo shukran lini baada ya kuwa mmekula pamoja, pengine amekupikia? Utasema wajibu wake kupika. Lini mara mwisho umemwambia ni sorry kwa kosa ambalo kwamba umekosea? Nini mara ya mwisho umemwambia min fadlik, please, Kwa jambo ambalo kwamba unaliitisha. Hizi ni kalimati sihiria, lakini zinajenga mawadda na mahaba katika nyumba ya ndoa. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, mmoja katika maulama wa umma, alikuwa akisikika sana akimwombea mke wake Ummu Abdillah baada ya kufariki. Wanafunzi wake wakawa wanamuuliza, ya Imam, twakusikia unamwombea sana, kama alivyokuwa akisikika akimwombea Imam Shafi'i, alikuwa akisikika akimwombea mamake Abdullah baada ya kufariki. Ya Imam, twakusikia unamwombea sana huyu bibi mamake Abdullah. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal akawaambia, nimeishi naye miaka 20 hatujagombana hata mara moja. Nimeishi naye miaka 20 hatujagombana hata mara moja. Hili linaweza kushangaza baadhi, kwani walikuwa malaika? Kwani walikuwa wakamilifu? Ikiwa ni mashakili yako katika kila sehemu, hata nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kwatokea mashakili na matatizo. Lakini vipi miaka 20? Anaulizwa, ya Imam, inakuwaje miaka 20 hamjagombana hata mara moja? Asema naam, mimi nikikasirika ananiridhisha, na yeye akikasirika mimi humridhisha, mambo yakatulia. Yale aliyosema Abu Darda, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema mke wangu Ummu Darda akiudhika na mimi, mimi humridhisha, na yeye akiniona mimi nimeudhika na yeye, yeye huniridhisha. Basi ile fitna ikazimwa pale pale, ule moto ukazimwa na mapema kabla ya kuwaka, mashakili yakawa makubwa, watu wakaishi katika maisha mazuri. Hivi ndivyo walivyokuwa. Ihtiram ikapatikana kati yao, kukapatikana mawadda na mahaba kati yao. Hatutaki nyumba za ndoa ziwe ni nyumba ama ziwe ni mahakama. Mtu anaingia ni amiri, anatoka ni waziri. Kila mmoja dai haki zangu bana, mimi haki zangu ni hizi, na mimi ni haki zangu ni hizi, nitimizie. Kwatakikana kuwe ni nyumba ya mawadda na mahaba. Ukiingia wewe unapokewa kwa shangwe, unapokewa kwa kupigwa makamama, kwa kuhagiwa na watu wanatabasamu. Sio ukiingia mtu anapiga audhu billah, shetani ashakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saida Aisha akieleza asema, kana basaman dhahaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kutabasamu na mwenye kucheka ndani ya nyumba yake. Sisi wanaume tumefahamu ni wa kinyume, eh? Unaambiwa bana, wanaume ni kukaza sura, wewe hakuna kuwachekea chekea hawa wanawake, watakuona mwanamume bwege, lazima ukazanishe sura. Nani alokuambia? Hakuna mwanamume zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa ni basaman dhahaka, akiwaheshimu wake zake na akitambua nafasi yao. Leo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anazuliwa maneno, watu wanazungusha maneno, wanakwambia hadithi ya Mtume anasema shawiruhunna wa khalifuhunna, washaurini hawa wanawake, lakini muwakhalifu, kile watakachoambia fanyeni kinyume. Kisha mtu anasibisha maneno hayo na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wapi Mtume alisema maneno hayo? Na Imam Nawawi katika Majmua anasema hiyo ni hadith maudhu, amezuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vitendo vyake vinabainisha kinyume ya hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa katika sulhul Hudaybiyah, alotatua tatizo katika kipindi kile ni nani? Ni Ummu Salama, mwanamke mmoja katika mama za waumini. Mtume anawaambia maswahaba zake, chinjeni jamani, turudini zetu, mnyoe turudini. Sayyidina Umar hana raha, anamwambia Rasulullah, kwa nini tudhoofishwe? Kwani sisi hatuko katika haki? Wanahisi uzito maswahaba. Mtume anaingia katika khaima, anakutana na mkewe Ummu Salama. Ummu Salama anambia, toka Rasulullah, wewe uchinje ama unyoe na uchinje wewe mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akitoka kifanya, masahaba wote wakafanya alipomwona Mtume akifanya. Rai ya mwanamke tu ama mashura, ushauri wa mwanamke ukatatua lile tatizo lilokuwa pale. Sasa ikiwa Mtume aliwashauri na akayafanyia kazi yale maneno, unakujaje kusema shawiruhunna wa khalifuhunna? Haikuwa hiyo manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume alikuwa akiwatambua, akiwakadir, Akiwatanguliza, akiwaheshimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwisho katika visa vya kimaajabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati walipokuwa wameshikwa baadhi ya mateka, akiwemo mmoja ni Al-As ama Abul As. Abul As ni mume wa binti ya Mtume Zainab. Kunaitishwa fidia ya kuwakomboa. Zilipokuja mali za kuwakomboa wale mabwana, kumekuja mkufu wa Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha, ameupeana Zainab uletwe ili ni thamani ya kumkomboa mume wake Abul As. Mkufu kama ule ulipokuja mbele ya Mtume, akiangalia zile vitu, anauona ule mkufu, anauangalia mara mbili mbili, anasema hadhihi qiladatu Khadija, huu ni mkufu wa Khadija. Anasema hayo na Sayyida Khadija shakufa miaka. Hebu jiulize, Rasulullah abeba hamu ya umma, Rasulullah ambaye kwamba ni dai, Rasulullah ambaye kwamba ndio mwenye kuongoza umma, ndo qaid katika ghazwa, Rasulullah ambaye kwamba amebeba majukumu yote hayo, ana muda gani wa kukumbuka mkufu wa Khadija ama wa Sayyida Khadija radhiallahu anha? Lakini nataka kutufundisha sisi somo kuwa huyu mama wa waumini ambaye kwamba ni mke wake, ambaye kwamba ni kipenzi chake, kufikia daraja mpaka kusema inni ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa kumpenda Sayyida Khadija. Kwa huyu namna ninavyompenda na ninamthamini, mpaka vitu vyake nimevihifadhi na vijua, bali mpaka kukija kukibishwa. Siku moja Mtume yuko ndani ya nyumba kwa bishwa, anasema Allahumma Hala binti Khadija, ya Rabbi, huyu ni Hala tu, si mtu mwingine, ni Hala huyu. Kwa sababu gani? Kwa sababu namna alivyobisha ndivyo vile vile alivyokuwa akibisha Sayyidatuna Khadija. Miaka imepita, anatoka anakwenda kuifitahi Makka. Utateremkia wapi ya Rasulullah? Kuna majumba mingi ya Banu Hashim aweza kuteremkia. Asema nipigieni khaima hapa Hajun, katika kaburi ama karibu na kaburi la Sayyida Khadija. Anamkumbuka kwa mahaba mpaka baada ya kufariki. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kilada mkufu wake tu amepata kuujua. Wacha mikufu ya miaka 5 10 iliyopita, wajua mkufu wa mkeo wa sasa anaovaa, wajua chochote katika vitu vyake. Kwa hivyo al-ihtiram, heshima inapatikana, na ikipatikana inapatikana mahaba ndani yake, kuna dumu ile nyumba ya ndoa. Lakini ikikosekana heshima, kila kitu kinaharibika. Heshima inapatikana kwa maneno mazuri, heshima inapatikana kwa kumthamini mwenzako, heshima inapatikana kwa kuwa na lutf, heshima inapatikana na kuwa na upole katika maneno ambayo kwamba unayatumia. Angalia Mtume swalla sallam anapita Mayahudi anasema assalamu alaikum, mauti juu yenu, badala ya assalamu. Saida Aisha anaudhika, hasira zishampanda, anamwambia wa alaikumussamu wal laana, na nyinyi pia mauti juu yenu tena na laana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuliza. Infiali yake Saida Aisha ni ya haki, ameudhiwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapizwa kwa mauti, lakini Mtume amwambia rifq haijapatikana katika kitu isipokuwa kitu kile huwa kizuri, na haijatoka katika kitu isipokuwa kitu kile huwa kibaya. Maneno mazito tu, ambia husikii mimi nimemwambia wa alaikum, neno moja tu, wa alaikum, na juu yenu. Amwambia wa yustajabu li wala yustajabu lahu, Mwenyezi Mungu atanitakabalia mimi, hata watakabalia wao. Haina haja kupanda hasira kwa kutoa maneno. Sasa hii ni infiali Saida Aisha amefanya katika kumtetea Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Vipi zile infialat ambazo kwamba sisi tunafanya kati yetu sisi kwa sisi, wanandoa, mkeo, mumeo, mshirika wako wa maisha, baba wa watoto wako, mama wa watoto wako, ambao kwamba utakuwa naye si hapa duniani tu, mpaka peponi. Mwenyezi Mungu asema udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyinyi na washirika wenu wa maisha. Ni mume utaingia na mkeo, mke utaingia na mumeo. Yani ni maisha ya kudumu hapa na utakuwa naye hapa na katika maisha ya milele katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kudumu ihtiram ndani ya maisha kama yale, mke naye asikimbilie kwenda kumdharau mumewe, Na kutoa maneno ya kumhisisha kuwa ni mpungufu ama ya kumtia aibu ama hata ya kuzungumzia jamaa zake kwa ubaya. Jamaa wawe watakavyokuwa, hakuna watu ambao kwamba ni wazuri wote, wapo watu ambao kwamba wana ubaya wao, lakini wawe inshallah wamependukia katika ubaya. Usiwazungumze kwa ubaya mbele ya mshirika wako wa maisha, kwa sababu inaathiri. Mtu anapenda kuona watu wake wanaheshimiwa. Ikiwa utawakosea heshima watu wake, unavunja vunja zile ilaka na rawabit za mahaba na mahaba ndani yake. Kwa hivyo ihtiram, heshima yatakikana ipatikane kwa wanandoa kwa pande zote. Mke amheshimu mumewe na mume amheshimu mkewe, na kila mmoja akadir kile anachofanya mwenzake kwa ajili yake, ili mafungamano mazuri katika ndoa ile yaweko na ya kudumu. Tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nyumba zetu za ndoa ni nyumba za heshima na mawadda na mahaba, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.